Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu leo tena katika kipindi chetu cha makala maalum, kipindi ambacho kama kawaida yetu tumekipa jina cha masahihisho ya ufahamu mbaya uliopo katika jamii yetu ya Kiislamu. Na leo tunaye mgeni maarufu mashuhuri, naye si mwingine ni Sheikh Muharram Rashidi almaarufu Mziwanda. Sheikh Rashidi Muharram Mziwanda ni mkuu wa kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani pamoja na masomo ya dini katika shule ya Ibn Jazar iliyopo Vikindu, mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Mkuranga. Shekhe, kwa niaba ya mtazamaji wangu nikupe salamu kwa kusema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Muharram, kama kichwa cha habari cha mada yetu inayojieleza masahihisho ya ufahamu mbaya uliopo katika jamii ya Kiislamu, tukiwa tupo katika siku kumi hizi maalum, siku kumi mashuhuri, siku kumi maarufu za mwezi huu wa Dhulhijja, masiku ambayo ni masiku bora sana. Labda Sheikh Muharram, unaweza kuzungumzia vipi juu ya masiku haya kumi ya mwezi huu wa Dhulhijja?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil ummi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal fajr wa layalin ashri. Ndugu mtazamaji, kwa niaba ya suali la mtangazaji wetu aliyetutupia kuhusiana na masiku haya 10 matukufu yaliyotajwa katika Qur'ani, wa layalin ashri, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapia masiku 10 matukufu ya mwezi huu ya Dhulhijja ambazo ni hizi tulizokuwa nazo. Ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata anayapia haya masiku matukufu kwa uzito wake, kwa fadhila zake zinazopatikana pale wanadamu wanapoamua kumuelekea Mwenyezi Mungu vizuri katika masiku haya na fadhila zake. Ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuyaapia majambo katika sura kama hii isipokuwa ni dalili yana nafasi kubwa au yana hali kubwa. Na ni sera katika Qur'ani, hakuna kinachotajwa ndani ya Qur'ani isipokuwa kinakuwa na mazia ya kipekee.
Naam.
Hata ukiona ndani ya Qur'ani katajwa mbu, basi huyo mbu mnatakiwa mumsome kwa nini atajwe ndani ya Qur'ani.
Allahu akbar.
Hata ukiona ndani ya Qur'ani katajwa sisimizi, unatakiwa umsome kwa nini Mungu amtaje sisimizi na wala si mwingine.
Allahu akbar.
Chochote kilichotajwa ndani ya Qur'ani basi maana yake kina mambo makubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapia masiku haya, ni dalili ya fadhila zake. Nakumbuka katika Sahihi Muslim,
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema, ma min yaumin aktharu min an yu'tiqa Allahu 'abdan minan nar min hadha al-yawm. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua siku moja katika masiku 10 haya, nayo aliainisha siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa imo katika zile siku 10. Wenyewe wanasema mafundi inakuwa ni sharaful makani bil makin.
Allahu akbar.
Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu hufanya sana suala la kuwaondoa majina ya viumbe wake motoni na kuyahamishia peponi kulikoni siku ya Arafa. Watu wanatolewa sana kule motoni, majina yao yanapelekwa peponi, si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya ibada. Na siku ya Arafa ina fadhila nyingi, lakini imo ndani ya masiku 10. Na ipo hadithi nyingine ambayo ni maarufu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliizungumza kwa mutlaqan, Hakuikaidi kwa kufanya jambo fulani, alisema tu kwamba hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana kutenda matendo mazuri kulikoni masiku haya. Kwa maana masiku haya tunayozungumzia, masiku 10 yaliyotajwa katika surati Al-Fajri wa layali na ashir. Maana yake ni kwamba tuko pale pale, masiku haya yana fadhila kubwa sana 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 katika maisha ya Muislamu, hasa yule ambaye anataka kumwelekea Mwenyezi Mungu na apate radhi zake.
Naam. Naam, Sheikh Muharram, mashallah. Kama ulivyoeleza kwamba masiku haya yana fadhila kubwa hasa kwa yule ambaye anayetaka kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda Sheikh Muharram umetudonolea au umetutoholea kidogo hadithi na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha fadhila na ubora wa masiku hayo 10. Labda Sheikh Muharram, sasa katika masiku haya 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepata kuyaapia, na umetuambia kwamba Mwenyezi Mungu haapii kitu au hakitaji kitu katika Qur'ani isipokuwa kina ubora wake na tunatakiwa tukifanyie uchunguzi. Je, katika masiku haya 10, kwa sababu mujibu wa hadithi ya Mtume inaonyesha mtu akifanya matendo mema katika masiku haya 10 inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena maswahaba wakamuuliza wala aljihad fi sabilillah, hata jihadi ya Rasulullah, nadhani majibu Mtume akayatoa.
Ndio. Ndio.
Sasa Sheikh Muharrami, kuna watu wanasema miongoni mwa matendo mema ni kufunga. Je, yajuzu kufunga masiku haya 10? Tunaweza kusema masiku 9 kwa sababu 10 ni siku ya Idi, itakuwa watu hawafungi. Sasa inafaa kwa mujibu wa hadithi kwamba ni matendo mema?
Hili jambo limeguswa na baadhi ya wanawachuoni wamelizungumza kwa sababu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya kaliacha jambo mutlakan, kwa maana ya kwamba matendo mema, na katika matendo mema mpaka kufunga imetajwa, na nadhani limeguswa kiasi chake hata katika Mughni al-Muhtaji sharhi ya Minhaji Talibin ya Imamu Nawawi, na pia katika Majmuu pia Imamu Nawawi amelizungumza kwamba inafaa kufunga kwa sababu kilichogusiwa ni matendo mema, na matendo mema ni katika kufunga, kusoma Qur'ani, kufanya istighfari, limeachwa hivyo, japokuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wengine wamekuja wamelizungumzia hilo kwamba halikuthibiti kwa kukaidi kwamba ni kufunga moja kwa moja kwa masiku 9, bali ni kufunga siku iliyotajwa kwa kufunga hasa ni siku ya Arafa kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kimaelezo katika baadhi ya vitabu vingi imetajwa hilo na zipo hadithi, japokuwa wenyewe wanasema ni hadithi dhaifu, lakini maelezo hayo yapo ya kufaa kufunga katika hizi siku 9.
Naam, Sheikh Muharram. Sasa tuingie basi moja kwa moja katika funga ya Arafa.
Ndio.
Arafa ni nini? Ni kisimamo au Arafa ni funga?
Ndio.
Arafa ni nini? Mpenzi mtazamaji wangu angependa kuelewa.
Arafa hasa kiasili Arafa ni eneo.
Naam.
Arafa ni eneo ambalo eneo hilo likaja likatumbukizwa ibada maalumu katika siku ile kwa mahujaji wakatekeleze ibada pale,
Naam. Naam.
ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipata kusema alhaju Arafa, hija hasa ni ile Arafa, hija ni Arafa.
Arafa.
Kwa maana ya kwamba kwa hadithi hii pia wanawachuoni wakalichukulia kwamba Arafa ni kile kisimamo chenyewe pia kimepata fadhila kwa sababu ya hadithi hii Mtume aliposema alhaju Arafa. Lakini yale kwa sababu ni maeneo yale, kuna Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafat, yale maeneo kiasili hasa maeneo ndiyo Arafa.
Naam.
Kwa hiyo funga imepata jina la Arafa kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi yenyewe ameihusisha na hiyo Arafa ambayo tumesema ni vile viwanja vyenyewe. Kwa hiyo ile ibada inayofanywa katika siku ile, kwa maana ya kwamba ni ile funga yenyewe ikapewa jina ile, lakini haikupewa Arafa kama Arafa, bali imeitwa saumu Arafa. Na katika hadithi nyingine kwa maana kwamba imekuja idhafa mbili, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo ukiangalia kama itakuwa utaiangalia
Hapa shekhe, sio funga ya mwezi 9, ni funga ya siku ya Arafa. Maana wengine wanadai ni funga ya mwezi 9.
kwa mujibu wa hadithi, ningeomba watu wafahamu.
Naam. Naam. Naam.
Kuishi katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sahih.
Kuishi katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna.
Naam.
Unajua, umenipeleka mbali kidogo, utaniwia radhi, nitakwenda nje ya swali lako.
Naam. Naam.
Ulipozungumzia sifunga ya mwezi 9 kwa mfano, nilipata kuona makala ya mmoja katika mashehe akizungumzia swala la Arafa, akasema katika yale mavutano kwamba kufunga tunafunga Arafa moja dunia nzima au kila watu wawe na Arafa yao.
Naam. Naam. Naam.
Huyu bwana alitoa makala akasema, laiti kama itakuwa Arafa ni moja dunia nzima, mbona Arafa ilikuwepo kabla ya kufaradhishwa ibada ya hija?
Naam. Sahih.
Mtume alikuwa akifunga mwezi 9. Maneno haya yalikuwepo na niliona katika makala.
Naam.
Na bahati nzuri makala ile niliyoiona ni mtu ambaye aliyezungumza ni mwanasheria.
Naam.
Na sithubutu kumtoa thamani kusema kwamba hajui, bali niseme kwamba atakuwa ameghafilika.
Naam. Sahih.
Atakuwa ameghafilika. Kwa nini niseme hivi? Katika sheria tunaposoma wametutofautishia kati ya ibada na ada.
Allahu akbar.
Ibada ina kijulisho chake, nacho ni nia.
Naam.
Ili iwe ibada lazima kuwe na nia.
Sahih.
Sasa kama tutasema funga hii wanaoisema linafridh ilikuwepo na imethibiti, tufanye hivyo.
Naam.
Ilikuwepo na imethibiti, nia yake ilikuwa nini?
Sahih.
Na ilikuwa inaitwaje? Unaposema ilikuwepo, ilikuwepo, nia ni nini? Wakati huo kabla ya kufaradhishwa hija ilikuwa inaitwaje? Na nia ilikuwa nia yake unafunga nini? Hii inakuwa sawa sawa. Lakini leo tunaposema funga ya Arafa imeainishwa kabisa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mtu anajua ninachokifunga ni funga ya siku ya Arafa.
Naam.
Kwa hiyo masuala ya kutofautiana muandamo, tutofautishe, tuamue kuihamisha funga ya Arafa, maana yake tutakuwa hatujazitendea haki hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Inawezekana ikawa ni mwezi 9, lakini mwezi 9 kinamna gani?
Mwezi tisa upi?
Mwezi 9 upi?
Naam.
Mara nyingi mimi nakuwa flexible, nakubali ikhtilafu kwa sababu wanawachuoni washasema katika kanuni za kisheria, la yunkaru mukhtalafun fihi wa innama yunkaru mujma'un alayhi.
Naam. Naam.
Halipingwi jambo ambalo ndani yake kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni. Kinachopingwa ni jambo ambalo wamekubaliana wanasheria kwamba hili silo. Mimi niko flexible, naheshimu kanuni za kisheria.
Naam.
Lakini tunazungumzia kama utataka kutuleta ndugu yangu katika Arafa, basi lazima turudi katika asili.
Sahih.
Turudi katika asili.
Naam.
Funga ya Arafa,
Naam.
huwa ninasema tutazame vitu vya kiufundi vilivyojaa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siyamu yaumi Arafa.
Naam. Naam.
Usimalize hadithi, simama hapo.
Naam.
Siyamu yaumi Arafa. Hapa ndani kiufundi kuna idhafa mbili. Tunapokuja kuitafsiri hadithi tuwe tayari kugundua idhafa nini inaleta katika mlango wa tafsiri katika maneno.
Sahih.
Tukisoma grama, idhafa inapokuja inafidisha moja ya mambo mawili, imma taarufan wa imma takhassusan.
Naam. Sahih. Naam.
Ima kitu hicho kilichofanyiwa idhafa kinahusishwa na hicho kilichofanyiwa, kilichoegemezwa, au kinatambulishwa. Unaposema mwanafunzi wa Shekhe Abdillahi, manake moja kwa moja huyu mwanafunzi umemuhusisha na nani? Na Shekhe Abdillahi.
Sahih.
Kwa hiyo inatakiwa tumtambue kwamba Shekhe Abdillahi ndiye muhusika wa nani?
Wa mwanafunzi huyu.
Wa huyu mwanafunzi huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam funga ameidhifia na siku moja.
Siyamu yaumi. Kwa hiyo hilo natakiwa upigie mstari.
Naam.
Funga yenyewe ya Arafa kumbe inahusiana na siku. Sehemu ya kwanza ndio hadithi ilivyokuja.
Naam. Sah.
Funga yenyewe inahusiana na siku.
Naam.
Sasa baada ya kuijua funga inahusiana na siku, tuitafute siku hii ni siku gani?
Sah.
Kwa sababu tushajua siyamu yaumi, hadithi imekuja hivyo.
Arafa.
Lakini hii siku yenyewe nayo imekuja ikafanywa idhafa katika neno Arafa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo funga inahusika na siku. Hii funga yenyewe
Naam.
ina uhusiano na siku.
Naam.
Unaweza ukafungua mlango wa maswali mengi.
Naam. Nataka tupate faida zaidi Sheikh Muharram. Twende.
Hii inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa hesabu za mikono.
Sah.
Akaamua jambo alihusishe moja kwa moja na siku,
Allahu akbar.
si tarehe. Halafu siku ikaja ikahusishwa moja kwa moja na Arafa, takhasusan, idhafa ya kwanza, taarufan, idhafa ya pili.
Allahu akbar.
Funga inahusiana na siku, alafu siku Mtume akaitambulisha. Kwa idhafa ya kwanza imekuja kufanya kazi ya takhasus na idhafa ya pili imekuja kufanya kazi ya taaruf. Funga inahusika na siku. Siku imefahamishwa, siku hii ni ya Arafa. Uliniuliza mwanzo, Arafa ni nini?
Naam.
Rudi katika hadithi. Funga inahusika na siku, na siku ikafahamishwa, siku hii inafahamishwa na nini?
Arafa.
Arafa. Na Arafa tulisema ni nini? Ni maeneo.
Naam.
Sisi ni watu ambao tunafata madhhab ya Kishafii. Tukisoma katika vitabu kadhaa vya kifikhi, tukiondoa madhhabu ya Hanabila, Hanafia, siku hii wakasema anayefunga ni yule ambaye yuko nje siku hiyo. Anayefunga ni yule ambaye yuko nje ya ibada ya hija. Aliyekwenda kuhiji hafungi siku. Kwa hiyo kashatumalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo, hatuhitaji kwenda mbali sana, hadithi ilitosha hii. Watu wanatakiwa wasafiri na maneno ya Mtume. Mtume kamaliza, hatuhitaji kutafuta hadithi nyingi. Mtume katufundisha siyamu yaumi, alafu yaumi Arafa, tumemaliza. Kwa hiyo watu wafunge wakijua funga yenyewe ina mahusiano na siku. Watu wafunge wakiwa washafahamu kwamba hii siku yenyewe Mtume kashaifahamisha ni siku ya Arafa. Tumemaliza.
Naam.
Lakini masikitiko yangu mimi kwenye hili ni sehemu moja. Wa mara nyingi wanatoa mfano huu ufuatao. Kavunjika mtu mguu, tumejiwa na madaktari wawili. Amekuja daktari professional wa matatizo ya matumbo ya kina mama. Daktari huyu anasema baada ya uchunguzi wake wa kidaktari na vipimo vyake, anasema mgonjwa huyu hawezi kupona, mguu tu ukate. Akaja daktari mwingine bingwa, yeye ni professional wa mambo ya mifupa, akautazama mguu akasema huu mguu unapona bila ya kuukata.
Naam.
Kitaalamu tunatakiwa tumfuate nani hapa?
Huyu wa miguu.
Daktari wa matumbo? Wote ni madaktari hao. Daktari wa tumbo au ni daktari wa mifupa?
Wa mifupa.
Na ndiko tulikofeli Waislamu.
Naam.
Suala hili ni suala la kisheria.
Naam.
Unaposema Muharram ni msomi, lakini si mwanasheria. Kwenye hili anatakiwa lazima arejee kwa wanasheria.
Naam.
Lazima arejee kwa nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje? Leo tunao wanasheria kadhaa ulimwenguni wanalizungumzia hili jambo kwamba halina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Anakuja mtaalamu wa aliyesomea masala ya dawa, anasema kuna ikhtilafu, anatoa vitabu. Nidhamu hii katika sheria hakuna.
Fundi baskeli kweli ni fundi, lakini fundi baskeli anakwenda kukagua injini ya gari, anatoa maelezo kwenye injini ya gari. Ndiko tulikofeli Waislamu.
Naam.
Sheikh Jadul Haq
Ali Jadu Haq.
aliwahi kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Azhar.
Azhar. Naam.
Ametoa makala kuhusu hili na akazungumza hakuna ikhtilafu katika hili.
Sah. Naam.
Sikwambii Tanzania ni wasomi wangapi wanasheria ambao washalizungumzia hili, lakini anakuja mtu ambaye labda amespecialize katika lugha, anataka kuwabadili watu.
Naam. Naam.
Sisi hata ukisema kwamba tumesoma, lakini kwenye masala ya sheria lazima tuwaulize nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje kwenye hili?
Naam.
Bado katika ulimwengu hatujajua kuheshimu taaluma za watu.
Naam.
Na tusipokuwa makini kwenye hili tutaendelea kuharibikiwa.
Naam.
Masala ya kiakida yanapotokea lazima tutasikiliza kauli za watu wote, lakini mwisho wa siku tutakamata kauli za wasomi wa akida walio specialize katika masala ya dawa. Kauli yao ndio tutaikamata.
Naam.
Lakini pia tunapokwama katika masala ya kihistoria tutawasikiliza watu wa historia, watu wa tarehe tunao.
Naam.
Lakini kama inafika wakati sasa tena inafikia kwamba yani nidhamu ya kitaaluma haiheshimiwi, hili ni tatizo.
Naam.
Mashehe wangapi wanasheria kama nilivyotanguliza kusema mwanzo wameshalizungumzia suala la Arafa.
Naam.
Lakini anakuja mtu anakuja kukubadili. Anakwambia kuna shekhe fulani katoa kitabu, shekhe fulani katoa kitabu. Hatukatai na tunawaheshimu kama tunavyokuheshimu wewe. Lakini je, nafasi zao ni wataaluma wa nini?
Sah.
Mimi ningeomba tudili hapa.
Naam.
Mimi kama mimi, hata kama ninajua kusoma mstari mmoja mstari miwili, lakini kwenye masala ya sheria mwisho wa siku nitarudi kwa wanasheria.
Sah.
Niwasikilize wanasheria wanasemaje. Kauli yangu mimi nitakubaliana na kauli ya wanasheria kule, kwa sababu wao ndio kitengo chao,
Taiegemeza kule. Sawa sawa.
kwa sababu walikaa walisomea hilo.
Mm.
Niliwahi kusikia shekhe katika kipindi kimoja miaka zaidi ya 10 iliyopita, Sheikh Talib Ahmad Abdallah
Mm. Naam. Naam, naam.
katika redio Qur'ani alizungumzia, lakini ile kanda sijui kama imeishia wapi, lakini ni mwanasheria Sheikh Talib na alilizungumzia swala la Arafa miaka kama 10 iliyopita, si leo, miaka 10 iliyopita katika redio Qur'ani.
Naam. Naam. Mashallah ipo na inapigwa ile kanda.
Sasa hili ni tatizo ambalo sisi tunalo. Nirudi kwa kusema Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama pale
Naam.
viwanjani. Kuna maneno mawili. Neno la kwanza, kuna mtu anasema kama Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, tufunge siku moja.
Naam.
Mbona mahujaji wanakwenda pale baada zawali? Kwa nini kama itakuwa lengo ndio ile, kwa nini tusifunge baada zawali?
Naam.
Swali zuri, hoja ni nzuri na inatakiwa ifanyiwe kazi.
Hoja, mashallah. Sawa.
Lakini pamoja na uzuri wake, hoja hii imesahau kuangalia usomi. Hakuna funga inayoanza baada ya zawali.
Hakuna.
Hakuna funga hiyo. Pamoja na kuwa tunasema kwamba tutafunga kwa mujibu mahujaji wanapoingia katika Arafati, na unasema mahujaji wanaingia Arafati baada ya zawali, kwa nini tusifunge muda huo? Funga katika Uislamu hakuna funga inayoanza baada ya zawali, kila kitu kina wakati wake.
Sawa.
Kwa hiyo funga ili itwe funga kwa mujibu wa mafundisho lazima ianzie min tulu'il fajri sadiq. Hoja ya pili nilipata kuisikia msikiti mmoja, anasema mwanachuoni mmoja shekhe, anasema mitandao inataka kubadilisha sheria za Mwenyezi Mungu. Ha?
Naam.
Mitandao haibadilishi sheria za Mungu. Akatoa mfano wa safari. Akasema katika safari sheria imesema kilomita 84 unaruhusiwa kupunguza swala, wakati sheria inazungumzia haya. Wakati sheria inazungumzia haya, hakuna ndege, hakuna gari. Safari ilikuwa inatumika kwa wanyama, lakini leo kuna gari, kuna ndege. Safari ambayo ilikuwa inatumika zamani masaa 8, masaa 10, leo unaweza ukaitumia kwa nusu saa. Yani ni mifano ambayo haiendani kisheria.
Mm.
Kila kitu kina utaratibu wake.
Naam.
Kwenye kusali kwenye kasri, sheria haikuangalia Haikuangalia muda, sheria imeangalia masafa.
Sahi.
Sijui naeleweka?
Naeleweka vizuri, mashallah.
Kwenye kuswali, kwenye kupunguza na kwenye kufuturu mfungaji, kula, kufungua, sheria haikuangalia muda wa safari. Sheria imeangalia nini? Masafa. Yakitimia masafa tulkasri, hata kama ulikwenda kwa dakika 5, sheria imebaki pale. Na ndio maana kanuni ya sheria inasema alhikmatu tadullu ala hikmatihi wujudan wa adaman. Vigezo vya kisheria katika kutoa fatwa vinajulisha, vinaendelea kubaki katika misimamo yake ya kivigezo kwa kuwepo na kwa kukosekana.
Naam. Naam.
Masafa yakitimia, hata kama mtu alikwenda kwa nusu dakika, masafa yaendelee kuheshimika.
Naam. Naam. Sahi.
Kwa hiyo ni mifano ambayo hakuitoa kwa kuzingatia sheria, alitoa mifano kwa kuzingatia fikra zake zinavyompa. Ni sawasawa na tukio la kwanza. Hakuna funga inayozungumzia kufunga baada ya zawali. Hakuna funga hiyo. Mimi nadhani nisimame hapa, kama itakuwa umenielewa. Kama una maswali ya nyongeza uniulize.
Naam, Sheikh Muharram, mashallah. Mimi naamini mtazamaji wangu amepata kupata faida ya kujua idhafa mbili zile katika hadithi moja, kwamba hadithi tu peke yake yenyewe kama hadithi ilitosha kumaliza gogoro hili.
Ni kweli?
Idhafa ya kwanza, idhafa ya pili, basi ilitosha kumaliza kabisa gogoro hili la funga ya Arafa. Lakini pamoja na kwamba umegusia sasa, nimeona kwamba je, kuna khilafu unavyohisi juu ya funga hii ya Arafa, pamoja umegusa kwamba Sheikh Jadul Haq, Ali Jadul Haq ameeleza kwamba hili hakuna khilafu, lakini labda wale ambao wanaonyesha kwamba inavyoonekana kwa sura inayotengenezwa kwamba kuna khilafu, wanategemea nini?
Ndio.
Wanategemea labda mawio na machweo, wanategemea labda ule mchana na usiku tunapotofautiana na Saudia, kwa sababu Arafa inapatikana Saudia. Hapo na nini?
Mimi nachofahamu mimi Sheikh Abdallah ni kwamba ili jambo limeingizwa kwenye khilafu kwa makusudi,
Naam. Naam. Naam.
yani kiasan na Ramadhani.
Naam.
Baada ya kuona katika Ramadhani kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni, na hili wakalifananisha na kule,
Naam. Aha.
lakini si jambo ambalo wanawachuoni katika vitabu vya kisheria kuna mahala pameandikwa kuna ikhtilafu ya masala ya funga ya Arafa.
Hakuna.
Siamini kama kuna kitabu hicho kinazungumzia kwamba kuna ikhtilafu katika masala ya funga ya Arafa. Siamini kama kuna kitabu hicho, bali yapo maelezo labda katika baadhi ya makala watu wanazungumzia, lakini sio ikhtilafu.
Naam. Sawa.
Kuzungumzia mtu maoni yake inawezekana ikawepo.
Naam.
Mbona tunakubali kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni kuhusiana na kufunga siku ya yaumu shak? Kwenye vitabu vya kisheria lipo ikhtilafu, ipo na vitabu vya kisheria vimezungumza sana ikhtilafu ya wanawachuoni katika kuzungumzia kufunga mwezi wa Ramadhani na kufungua.
Naam. Naam.
Ikhtilafu kwa wanawachuoni kuhusiana na mtu aliyemwacha mkewe talaka tatu kwa pamoja.
Naam.
Kwa hiyo suala la ikhtilafu kama lipo, sheria itazungumza. Lakini hatujaona katika vitabu vya sheria kuna kitabu kinazungumzia kwamba kuna ikhtilafu katika funga ya Arafa. Sheikh Abdallah, hakuna hiyo.
Kwa hiyo watu wanatengeneza ikhtilafu kwa akili zao.
Na hili ndio tatizo tulilokuwa nalo.
Fundi baskeli atakutengeneza injini.
Yani inafika wakati tunazungumzia hizbiyatan, hatuzungumzii kutafuta sheria.
Naam. Allahu akbar.
Niliwahi kusema siku moja watu wa mantiki walitutajia sababu 11 zinazowafanya watu wakosee. Katika sababu hizo walihitaja sababu moja ambayo ni kila nikiitazama ndio inazunguka katika maisha yetu.
Naam.
Walisema katika sababu 11 watu wanakosea, sababu mojawapo atahazubu watasarru'u fil hukmi. Hili ni tatizo. Yani kuishi kimakundi zaidi na kuwa mwepesi wa kuhukumu. Mtu anawezekana akaja akakupigia simu au akakufuata nyumbani kwako, shekhe, nimekuja kuuliza swali, lakini kumbe akatenda nataka kukuuliza swali ana jibu lake mfukoni. Usipotoa jibu analotaka yeye, amuelewani, hajaridhika.
Hajaridhika na jibu.
Kuna mtu mmoja alijiita yeye ni msomi, walikuwa kikundi wanazungumza, walipata kunipigia simu, wanauliza yaumushaka ni lini? Nikamwambia yaumushaka ni mwezi 30.
Naam.
Basi ilikuwa ni sababu ya kuvutana. Nikamuuliza, unataka vitabu vingapi vya madhehebu gani nikuletee ili usome yaumushaka ni mwezi 30, viwe vingapi? 10.
Na vya madhehebu gani nikuletee? Na mimi nitafutie kitabu kimoja tu hata kama kimetungwa jalalani ambacho kinachosema hivyo unavyotaka maisha ya mushaka ni mwezi 29. Hakuna. Kwa hiyo mtu alikishakuwa na jibu lake mfukoni kalitengeneza ya mushaka mwezi 29, na yeye anataka mimi nifatishe fikra zake. Lakini mwisho alijibu akasema, nimeshakujua wewe ndio wale wale. Sasa hii wale wale sijui ndio nini, akasema hata ukisemaje sikukubali. Atahazubu watasarru fil hukmi, yani umakundi zaidi na watu kuwa wepesi wa kuhukumu. Hili ni tatizo. Kwa hiyo watu wanatetea hoja kimakundi, haiwezekani. Tukikubali hili tutakuwa tumewapa sifa watu fulani. Sheikh Abdallah wanawaambia watu,
Naam.
Answari wakisema neno kama lipo haki, tusiwaangalie kama Ansari.
Naam.
Sisi tuendelee kula ubwabwa wetu wa maulidi, lakini ile haki walioisema Ansari tukubaliane nayo.
Naam.
Na watu wa maulidi wakisema jambo la haki, Answari wasiangalie haki hii wamesema watu wa maulidi, waikubali kwamba hii ni haki. Haki ibaki kuwa haki hata kama aliyesema alikuwa ni mtumwa, na batili iendelee kubaki kuwa ni batili hata kama aliyesema alikuwa ni mfalme.
Kweli. Sahi.
Sasa hili ni tatizo. Watu wanatetea umakundi, hawatetei kutafuta sheria. Mtu ana haha, anatafuta hoja za kutetea msimamo wake, atafuti hoja ya kutafuta fatwa ya hili ambalo linamtasa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana.
Wasomi wa leo wanatafuta hoja za kutetea misimamo yao, hawatafuti hoja za kupata fatwa ya lile ambalo linalomtasa. Hivi hili wanachuoni wanasemaje? Anatafuta hoja za kumtetea yeye, anazitengeneza.
Anazitengeneza.
Hatuwezi tukafika
Allahu akbar.
hili. Siku ya Kiyama tutakuja tutaulizwa, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika akatufundisha kama mwalimu wetu, nazilu nasa manazilahum, watu wawekeni katika position zao.
Naam. Naam.
Haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa tahara, kinywa ambacho Qur'ani imekitakasa, hakina sifa ya uzushi.
Allahu akbar.
Kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinywa hichi kinatuamrisha kila watu tuwaweke katika nafasi zao.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Leo wanasheria wanasema kitu kingine, anatokea mtu aliyekuwa amespecialize katika mambo ya jiography anampinga mwanasheria wa dini. Kaifa nakunu suadaa fi hadhihi alhala, tunakuwaje sisi mabwana kama alivyotutabiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa mabwana katika ulimwengu katika sura hii?
Allah. Haiwezekani.
Hatuwezi kufika.
Sahi.
Wakati Sheikh Abdullahi unaniuliza mimi masala haya, kuna watu wanatafuta hoja, wakisikia kipindi hiki wasi wanatafuta hoja za kunipinga. Yani yanakuwa ni mapambano baada ya mapambano. Nirudie kwa kusema ikhtilafu hakuna, rai za watu zipo katika Arafa.
Katika Arafa
Ikhtilafu hakuna. Kitabu kimoja kilichoandikwa Ikhtilafu ulama, Ikhtilafu fuqaha fi saumi yaumi Arafa, kitabu hicho hakipo na hakitakuwepo, isipokuwa kitabu kitakachotoa rai za mtu kitakuwepo.
na hakitokuwepo. Allahu akbar.
Narudia kwa kusema masala yote ya kisheria yaliyokuwa na ikhtilafu katika vitabu vya sheria kuna, yani vinazungumziwa kama ni jambo lenye
Ikhtilaf.
lazima utaona kuna ikhtilafu, mambo yote yenye ikhtilafu na vitabu vipo.
Naam.
Kuna fatawa ya Ibn Majmu', fatawa ya Ibn Taymiyyah, kuna Mughni ya Ibn Qudama. Vitabu chungu mzee vinazungumzia ambao ni masailu amma, masailu amma, masala yote yenye ikhtilafu unayaona kama yana ikhtilafu, mpaka masala ya kufika thawabu kwa kusoma Qur'ani lina ikhtilafu hili, na kwenye vitabu lipo, katika Mughni ya Ibn Qudama limezungumzwa, lakini limezungumzwa kama ni ikhtilafu, na zimetolewa kauli za wanachuoni, huyu kasema hivi, huyu kasema.
Sah.
Sasa hii kauli kwamba funga ya Arafa ina ikhtilafu, hii kauli ikhtilafu hii tunaiona kwenye kitabu gani?
Na ya nani?
Na ni ikhtilafu ya wanachuoni baina ya madhhabu gani na madhhabu gani?
Subhanallah.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tusipoheshimu na tukaogopa siku hii ambayo tutasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, tukajibu hoja kuhusiana na usimamizi wetu katika misikiti yetu, katika nafasi zetu, tuliwaongoza watu kwa kutumia nini?
Naam. Naam.
Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Hii ndiyo Qur'ani.
Mwenyezi Mungu aliifanya sheria kuwa ni kama chombo, akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa katika kile chombo ili aendeshwe na sheria, sio mtume aiendeshe sheria. Ala, umeiona hiyo?
Naam.
Sasa na sisi hatujakaa katika hiki chombo. Yaani Waislamu wasomi wale wamekaa mbele ya sheria, wanaiburuza sheria iwafate.
Allah.
Wasomi wale wapo hivyo. Umeniweka katika wakati mgumu Sheikh Abdullahi, naongea maneno kinyume cha utaratibu kwa sababu uchungu. Katika masomo ya sheria kuna kitu wanaita wataalamu adabu khilafi.
Naam.
Imefika wakati sasa hivi mwanachuoni anasomesha wanafunzi wake hazingatii kitu kinachoitwa adabu khilafi, anazungumza kwa maslahi yake. Hili ni tatizo. Jambo la ikhtilafu, mwalimu hawaambii wanafunzi kwamba hili na ikhtilafu. Waambie basi kwamba hili jambo ni mukhtalafun fihi, lakini kwa mtazamo wangu kauli yenye nguvu ni hii. Lakini wakati huo tayari ushawaambia hili jambo lina ikhtilafu,
Kweli.
ili watu wasije wakatukanana. Sunna ya kutukanana tumeipata wapi? Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Waislamu kutukanana tumepata wapi? Kwa sababu ya makundi yetu tumefikia tunatukanana. Suna hii tumeipata wapi? Ya Mtume, suna ya sheitani. Tutukanane tumepata wapi? Nirudie kwa kusema funga ya Arafa haina ikhtilafu. Kau fikra za watu zipo, kama watu wanajua maana ya ikhtilafu, wallahu a'lam.
Na mpenzi mtazamaji, huyu ni Sheikh Muharram Rashid Mziwanda. Nadhani mnafahamu na mmevutiwa na kuangalia jinsi gani anavyotambaa na ala mbalimbali katika lugha hii ya Kiarabu, katika sheria, katika kadha wa kadha. Alhamdulillah, mashallah, na mmepata kuelewa kwamba funga hii ya Arafa haina khilaf. Sasa Sheikh Muharram, kwa yule ambaye amesimama, mfano katika mwaka huu Arafa itakuwa Jumatatu inshallah biidhnillah.
Toba. Ndio.
Kwa yule ambaye atasimama Jumatatu Arafa katika viwanja vya Arafa, yani makani,
Ndio. Ndio.
yule ambaye hakuwepo pale, kwa mujibu wa Uislamu tunatakiwa sisi ambao tuko Tanzania hatujakwenda katika viwanja vile tufunge sawa sawa, ili yale ambayo wanayapata wale katika thawab na sisi insha Allah tuwe tumezipata kwa kufunga, kwa sababu hatukupata uwezo wa kwenda.
Ndio, ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Nadhani hili liko hivi.
Ndio, sawa.
Sasa yule ambaye atakuja kufunga Jumanne au Jumatano wakati funga ya Arafa ni Jumatatu, je, anapata fadhila zile au anaambulia patupu?
Sheikh Abdullahi, kama itakuwa watazamaji wamenisikiliza vizuri na kunitazama vyema katika hiki ninachokizungumza,
Naam.
Mtume kashatuelekeza
Naam.
kwamba funga hii inahusiana na siku, na siku yenyewe ameifahamisha kuwa ni ya, nikasema idhafa mbili, kuna takhasus na kuna taaruf.
Naam. Arafa. Naam.
Funga kaihusisha na siku, na siku akaifahamisha ni ya Arafa.
Naam.
Tumemaliza. Hii ndiyo kazi ya mwalimu. Mwalimu anapokufundisha akakwambia ninakupa mazoezi. Mazoezi kashakufundisha namna ya hesabu za kujumlisha na za kuongeza. 7 mara 3 toa jibu 21. Ukisema 22 unategemea unapata jibu gani? La pata la kosa.
La kosa.
Ndio jibu lake.
Naam.
Tulichotakiwa tufunge siku ya Arafa. Tulichotakiwa tufunge siku ya, kungekuwa na ikhtilafu tungesema Allahu a'lam.
Arafa.
Kama ile hadithi Mtume alipoambiwa, natoka kama sikosei, katika vita vya Banu Mustalaq, aliwaambia masahaba la yusallianna ahadukum dhuhra illa fi Bani Quraiza. Wakakhilafiana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu ikaingia, wakavutana, wengine imeingia asri wakasali, wengine sema hapana, nyinyi hamkumuelewa Mtume.
Naam. Wakasali.
Mtume akasema tukaswali kule kwa Bani Quraiza, wengine hawakuswali wakaenda kuswali kule.
Wama yantiqu anil hawa.
Masala aliporudi kwa Mtume alisema kullukum qad asabtum, wote mko sahihi, mmepatia.
Naam.
Ile ni ikhtilafu.
Naam.
Ikitokea ikhtilafu hakuna tatizo, lakini hili halina ikhtilafu, ni masala ya fikra za watu. Na ndiyo maana Imamu Ali alisema laiti kama sheria ingekuwa ni fikra, basi kupaka kwenye hofu mimi ningesema tupake chini ya unyayo ndiko kunako kanyaga. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa hili halina ikhtilafu, hizi ni fikra za watu. Nirudie kwa kusema watu wajifundishe katika kauli za wanasheria.
Sasa Sheikh Muharram samani, kuna watu ambao mashiko yao sasa wanakuambia ikiwa
Ndio.
Arafa inafungamanishwa, yani irtibat baina Arafa, wale walikuwa Arafa na wale ambao hawako Arafa, ikiwa inafungamanishwa hivyo, kuna watu ambao wakati Saudia kwao ni mchana au asubuhi, kuna wengine ni usiku. Vipi hawa wataipata Arafa ikiwa nyinyi mnasema hivyo, wakati Arafa watu hawatakiwi tena kuswali tena pale magharibi, wanatakiwa waende Muzdalifa, watu watakuwa washaondoka. Hili ni hoja ambao wanazitumia, unaweza ukaizungumzia vipi?
Labda unajua hili swali linaonekana kubwa, lakini katika maswali madogo katika jambo hili, hili ndio swali dogo kuliko yote.
Allahu akbar.
Sheikh Abdullah, nirudie kwa kusema alichokisema Mtume, siyamu yaumi, funga yenyewe imehusishwa na nini? Siku. Ni
Siku.
wakati huyu haji anasimama Arafa Jumatatu mwaka huu, wale waliokuwa nje kama ndio sio watakuwa watu wa tropic ya Capricorn nani, akina Marekani nani, si ndio?
Naam. Naam.
Hivi hawa hiyo kijiografia wataitangulia siku au watachelewa siku? Hawa lazima watachelewa siku, hawawezi wakaitangulia siku, si ndio?
Watachelewa. Naam.
Wale lazima wataichelewa siku.
Naam.
Kwa hiyo kama watakuwa kwao wapo jioni ya Jumamosi, funga hii ni ya siku ile Jumatatu ya Arafa watafika. Au sijaeleweka?
Hapo bado kidogo.
Wao wako jioni, mfano Jumapili au mchana Jumapili, bado mahujaji kule labda, au kipindi ambacho kule Arafa inaingia wao sasa ndio wanamaliza maliza.
Na Jumapili, naam.
Wanafanyaje? Watafika ile siku yenyewe ya Arafa. Siku ya Arafa ilikuwa Jumaa ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu mfano, si ndio hivyo eh? Itakuwa Jumatatu. Na wao si watafika Jumatatu?
Naam.
Ni sawa sawa na kusema inavyokwenda katika sala. Sisi kwa mfano watu wataingia kwenye swala ya asri muda si mrefu, au swala ya dhuhuri au swala ya magharibi, kuna watu watachelewa, lakini wakati wapo asubuhi na wao watafika kwenye asiri hii hii ya siku kama ya leo, si umeelewa eh?
Naam.
Kwa hawatoswali asiri nyingine, watu wote watashirikiana kuipata asiri moja ya Jumatatu ile ile.
Hawezi kusema tumeswali Jumapili tu, Jumatatu hatujaswali asiri.
Wao wameswali Jumapili na Jumatatu itafika pia. Na ikifika Jumatatu wataswali kama walivyoswali waliokuwa jana, kwa sababu wanatofautiana nini?
Masaa.
Masaa, sio siku nzima.
Na sio siku nzima. Na hadithi imesema siku. Kwa sababu siku ni masaa 24.
Funga ni ya siku. Funga ni ya, tutatofautiana kuingia kwenye siku.
Siku.
Hao wengine watatangulia kuingia kwenye siku, wengine sasa ndio wapo jioni hawajaingia kwenye siku, wanamalizia siku nyingine.
Allah.
Wote watafika kwenye siku ya Ijumaa, swala ya Ijumaa afdalu ayami al-usbu'i.
Naam.
Hao watatangulia kuswali salatul Ijumaa, hakuna khilafu.
Hamna khilafu hiyo.
Lakini wengine wapo Alhamisi,
Kuna Juma hamna khilafu.
hakuna. Umeelewa? Watu wote watakuja wataipata Ijumaa hii hii. Haiwezekani kusema kwamba na nyinyi swalini Alhamisi kwa sababu kwenu nyinyi mmechelewa. Wataendelea na Alhamisi yao, lakini matokeo yake wataanguka kwenye nini?
Ijumaa.
Watafika tu Ijumaa.
Na wataswali.
Si wanatumia wenzetu katika siku la International Dateline, si ndio hivi?
Naam.
Tunakuja tunazungumzia swala la Christmas.
Naam.
Inakuwa ni siku moja. Leo wametutengenezea mpaka siku ya ukimwi duniani. Sio Amerika wapi? Duniani.
Duniani.
Ikiwa siku ya ukimwi duniani ni Jumatatu, basi itakuwa ni Jumatatu ile ulimwengu mzima. Yaani sisi tunazidiwa na watu ambao wana kitabu, sisi tunakuwa akili zetu hazifiki hapo.
Leo mwaka mpya mmoja.
Mwaka mpya ni mmoja. Kama mwaka mpya inakuwa ni siku ya Jumapili, basi dunia nzima ni Jumapili. Si unanielewa? Kwa hiyo hakikisha Jumatatu watu wote wataipata Jumatatu. Hakuna mtu ambaye akitoka Jumapili anahamia Jumanne, huyo hayupo.
Hayupo. Lazima avuke kule Jumatatu kwanza.
Si ndio kanuni za kisheria wanasema la yasqutul maisuru bil ba'sur.
Allahu akbar.
Eh?
Naam.
Jambo ambalo sheria yenyewe imesharahisisha haliwezi likaondoka kwa uzito uliojitokeza.
Sasa.
Eh?
Naam.
Yaani ni vitu vingine sisi tunatengeneza, unataka kujipa mashaka wakati mashaka hakuna. Eh? Sheria ishasema ukitoka kuosha uso unapotawadha unatakiwa uoshe nini? Mikono. Sasa mtu anasema sasa shekhe, ikitokea mtu mikono hana, anafanyaje? Mtu hana mikono, ndio tumwambie asiswali? La yasqutul maisuru bil masuri.
Swali. Allah Allah. Allah Allah Allah.
Kwa kuwa mikono una, ukitoka uso kapake kichwa na udhu unao.
Naam.
Kwa kuwa miguu una, ukitoka kupaka kichwa ndio ushatawadha miguu, nenda kaswali. La yasqutul maisuru, tukwambia usiswali.
Hapana.
Mtu anakuja na sasa ikitokea vita kule tufunge tusifunge? Ya jamani, sheria iko wazi. Sijui naeleweka.
Siyamu yaumi
Siyamu yaumi.
Arafa.
Sisi tukitofautiana kwa muandamo wetu kwetu saba, Hiyo hiyo hesabu ya 9 kwetu ni 7, lakini kwenye Arafa mahujaji siku ile ndo wanaingia kwenye Arafa.
Naam.
Kalenda yetu mimi nasema kwa ikhtilafu hiyo tuendelee na kalenda yetu, kwetu ni nini? 7. Lakini kwenye funga Arafa wacha tufunge kwanza,
Tufunge kwanza alafu baadaye tutaendelea.
tutaendelea na hesabu yetu, kwa sababu sisi hatufungi tarehe. Siamu yaumi, pakupigia mstari ni yaumi.
Yaumi.
Funga hii inahusiana na siku hizi hizo, wafahambi watu watakiwa wadili nazo, ni funga inayohusiana na siku.
Idhafa mbili hizi. Allahu Akbar. Sasa She Muharram, mashallah, kipindi chetu muda unatutupa mkono. Labda una nini hasa la kumwambia mpenzi mtazamaji? Una nini hasa la kuambia wale ambao wanaona funga hii ina khilafu? Nini wasia wako?
Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake kaifanya, tarakana fil mahajjati albayda, ametuacha katika barabara nyeupe.
Naam. Sah. Sah.
Mwenyewe alisemaje? Lailiha kanahariha, it's the same, usiku na mchana unafanana katika ile njia namna zilivyokuwa nyeupe.
Naam.
La yazighu anha illa halikun, hawezi kupotoka kwenye njia hii isipokuwa yule mtu ambaye yani kapotea mwenyewe, ndio wale wa mayushakiki rasul.
Naam.
Idhan Mtume alichokisema kuhusu funga Arafa alimaliziaje kwenye hadithi? Ahtasibu annahu yukaffiru sanata almadhiya wallati qabla, katika riwaya mbili zilizokuja kwenye hadithi, kwa maana ya kwamba funga ya Arafa mtu akiifunga kwa kuzingatia sharti tatu za walizozitaja watu wa tauhidi za ibada, ambayo ni nini? Alislam wania walikhlas.
Naam.
Mtume kasema funga hii mtu husamehewa dhambi za miaka, ambao wanawachuoni wamesema ukiondoa kabair dhambi hizi unaondoa kabair, ndo zile kabair dhunubi hazifutwi, zile zinafutwa kwa kutubu.
Miwili. Naam. Mpaka kwa kutubu. Naam.
Umeelewa eh?
Naam.
Sasa hivi kweli siku hii niwaambie watazamaji wangu, tuichezee dhambi unafutiwa za miaka miwili, uichezee kwa kufatisha matamanio ya mtu, wakati Mtume alichokwambia ni funga ya siku. Sikatai Sheikh Abdullah, mimi sikatai, isipokuwa sijaiona hadithi inayozungumzia funga ya Arafa.
Naam.
Hadithi, narudia, hadithi inayozungumzia funga ya Arafa imetaja mwezi 9.
Naam.
Hadithi hiyo sijaiona, isipokuwa nimeona wanawachuoni wakiitafsiri siku hii ni lini,
Okay. Sio hadithi.
sio hadithi, sherhi ya wanawachuoni, hilo nimeliona.
Ni sharhi sasa. Naam.
Lakini Mtume alichokisema ni funga inayohusiana na siku, na siku yenyewe akaitafsiri mwenyewe, hakutaka watu wamtafsirie. Siku yenyewe ni siku ya Arafa.
Arafa.
Tubaki hapa,
Inshallah.
niwaambie watazamaji, tukiwa kama Banu Israil, yatatupata yaliyowapata Banu Israil.
Subhanallah.
Banu Israil walipofanya dhambi waliambiwa kafara yake wachinje ng'ombe.
Naam.
Fedhuli zao za kudadisi dadisi walipata sharti gumu, ng'ombe awe wa njano, njano yenyewe imeiva kweli kweli.
Naam. Naam.
Hivi wale Musa alipowaambia chinjeni ng'ombe, wangechinja matatizo yale yangewafika?
Asingefika.
Sasa na sisi yanayotupata tumekuwa wepesi wa kudadisi kitu ambacho kishamalizwa.
Wali
Funga ya siku, na siku yenyewe ni ya.
Arafa.
Niwaambie wasikilizaji wangu na watazamaji kwa ujumla, tuendelee na ikhtilafu zetu za kufunga na kufanyaje, sawa, hiari yenu, lakini kwenye Arafa tubaki kwenye hadithi, ni funga ya siku ya Arafa.
Ya Arafa.
Hilo moja.
Naam.
Hujaniuliza kila pili, nasema niwaambie mashehe, ili tufike na twende salama, tufike salama katika mikono ya Mtume swalla sallam siku ya Kiyama.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tuheshimu nafasi za watu katika elimu, kila mmoja aheshimiwe katika nafasi yake.
Sah.
Wanasheria wawe ndio watu wa fatwa wetu katika sheria, na watu wa hadithi wawe ndio wafumbuzi wetu katika hadithi, watu wa tarehe tuwasikilize, yani kila mmoja abaki katika nafasi yake.
Naam. Naam.
Lakini pia tufate sheria ya mufti na mustafti kama walivyotuambia watu wa sheria.
Naam.
Kuna mukallid na kuna huyu mufti.
Naam.
Kwa hiyo mtu lazima ujitambue kwenye nafasi yako, wewe ni nani? Umefika katika ghayat almujtahid, kikomo kile nafasi ya kwamba wewe ni mujtahidi umefika. Kama hujafika basi kubali kwamba wewe ni mukallid, wafate wana.
Naam, shukrani mpenzi mtazamaji ambao umetuwekea, umetutengea muda wako kwa kuangalia kipindi hichi, kipindi ambacho tumekipa jina cha masahihisho ya ufahamu mbaya uliopo katika jamii ya Kiislamu.
Na kama nilivyoambia hapo awali kwamba mgeni wetu leo alikuwa ni Sheikh Muharram Rashid Mziwanda ambaye ni mkuu wa kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani pamoja na masomo ya dini katika shule ya Ibn Jazar iliyopo Vikindu, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Na Sheikh leo amezungumza mengi, lakini usia wake wa mwisho kwamba watu waishi na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waheshimu wanasheria, waheshimu fani, waheshimu specialization. Kama mtu amespecialize katika hili basi aheshimike kwa hilo. Lakini pia amewataka mashehe waogope siku ambayo watarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wataulizwa juu ya yale ambayo wanayafikisha. Akatoa hadithi ya Mtume, Mtume anasema kila mtu ni mchunga na ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kwa niaba ya mtazamaji wangu Sheikh Muharram nikwambie shukran sana, na inshallah siku nyingine tutakapohitaji hapa studio basi uwe pamoja na sisi inshallah.
Shukran jazila.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.